Guys, karibuni tena katika chaneli yangu. Leo tukipenda tuongelee mshubiri, wengine wanaita aloe vera. Hili jani au hii dawa ina kazi nyingi sana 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 katika mwili, ila wengine wanakuwa hawaijui. Nadhani ukijua faida ya hii dawa unaweza usiende hata tena hospitali kutibiwa kwa sababu inatibu vitu vingi. Ningependa nielezee vitu kama vitano hivi kwa kutumia hii dawa vinavyoenda kutibu. Okay guys, hapo tulishalikata jani letu la mshubiri. Hasa ningependa nishare na wewe faida tano za jani hili la mshubiri au wengine wanaita aloe vera. Kazi ya kwanza, yani matibabu ya kwanza inaweza kukusaidia, usaidia kukaza kwa uke kwa upande wa wanawake ambao wanakuwa na uke umelegea, mwingine wanasema mkubwa, kwa hiyo unasaidia kuukaza. Utibu maambukizi katika uke, hiyo namba 2. Na namba 3, ulainisha sehemu kavu za siri. Namba 4 ni tiba kwa bawasiri. Bawasiri ni zile nyama zinazokuwa zinaota kwenye nyama. Okay guys, ni zile nyama zinazokuwa zinaota sehemu ya haja kubwa. Huondoa makeup usoni. Ukiwa umepaka makeup unaweza ukachukua pamba unajifuta vizuri, unachovya kama vile ambavyo huwa tunatumia rose water. Kwa hiyo hapa utatumia aloe vera na yenyewe ni nzuri kwa sababu pia inaenda kufanya kazi nzuri sana katika ngozi. Okay. Aya, okay guys, tunaendelea. Huondoa chunusi, mba, miwasho, harara, mapunye kwa watoto kichwani, hata wengine wakubwa huwa wanakuwa nayo, labda wa baba hivi, unakuwa inawasaidia. Huondoa miwasho wa ngozi, hii ina kazi nzuri sana. Huondoa makunyanzi usoni. Kwa upande wa urembo sasa, ambao tunapenda tuongelee sisi leo, mimi leo nitaongelea upande wa ngozi. Kwa upande wa ngozi, ili jani linafanya kazi nyingi sana yani katika ngozi, kama hivyo nimesema, mapunye, chunusi, mba, muwasho wa ngozi, mtu unawashwa ngozi ukitumia hii yote hiyo inaisha. Pia kwa watu ambao wanakuwa na makunyanzi, mtu ukitumia sana losheni kali kwa muda mrefu unapata makunyanzi usoni. Kwa hiyo utatumia hii jani la aloe vera au tuseme huu ni mshubiri, kwa wengine wanajua kwa jina hilo. Kwa hiyo unatumia katika kupaka sehemu ambayo inakuwa ina makunyanzi na itakusaidia na ngozi itaenda inafunguka taratibu. Na pia tukumbuke kwamba hizi dawa za asili tunaweza kuwa tunazitumia yani kama kwenye upande wa kuboresha ngozi. Usitegemee matokeo utayapata leo, ukapaka leo matokeo ukayapata leo. Kuwa na subira, fanya kila siku angalau jioni, uamue jioni na ukimaliza kazi zako paka. Kaa nao dakika 30, osha. Chukua vitamini E yako, vidonge kile kinauzwa shilingi 200 tu jamani, kipake usoni. Matokeo mazuri sana utaona katika ngozi yako. Utaenda unabadilika taratibu taratibu. Hata kwa watu waliokuwa wamepaka losheni kali, zimewababua, ngozi zimeharibika, zimekuwa nyekundu. Okay, paka hii kitu. Paka usoni, nawa vizuri na sabuni yako isiyokuwa tena na, kama unataka kuacha sasa hizo losheni pia. Achana na hiyo losheni, nawa vizuri na sabuni yako, chukua hii aloe vera yako, chukua utomvu wake ule, unaweza ukaisaga, unaweza ukachukua tu lenyewe kama lilivyo jani, kama tulivyolikata. Unachukua upande mmoja, unaanza kusugua usoni, unasugua usoni, unasugua, unakaa nayo dakika 30. Hii inasaidia kutoa sumu mwilini. Kwa hiyo zile ni sumu zinazosababisha ngozi ianze kuwa ina wekundu, weusi, jua lile. Yaani ni ile sumu inakuwa inapanda kutokana na mazingira, kutokana na jua, kutokana na kila unachokipitia ndio kinachoonyesha reaction katika ngozi yako. Kwa hiyo sasa ili kufanya ngozi sasa iwe nzuri, fanya hivyo, paka hiyo, kaa nayo dakika 30, osha, paka vitamin E yako, lala nayo, asubuhi amka, fanya kitu chako, paka chochote unachokijisikia kupaka, utaishi vizuri, ngozi yako itakuwa safi kabisa. Kwa hiyo kwa mimi leo napenda nionyeshe jinsi gani unaweza ukaipaka katika. Utachukua jani lako kama hivi na utaenda kusugua usoni sehemu yoyote, mtoto kama ana mapunye sehemu yoyote ile utasugua. Kwa hiyo utaendelea kusugua. Hii itakusaidia kufanya ngozi yako iondoe mikunjo, ngozi itakuwa haina mikunjo, makunyanzi. Pia itaondoa kama una vipele, alala zozote, chunusi, na itafanya ngozi yako kuwa nzuri na ya mvuto zaidi. Yaani ili jani watu wengi wanao nyumbani, lakini hili jani kwa kweli utapenda kwa sababu ngozi inakuwa ni nzuri, ngozi inakuwa ina mvuto, na ukitoka hapo kapaka losheni yako safi, unakuwa uko vizuri sana. Pia Usisahau kusubscribe ili uweze kupata vitu vingine vizuri. Nitaendelea kuelezea kazi za aloe vera kama inatibu magonjwa mengi, yani zaidi ya 40. Pia inafanya kazi nyingi sana katika swala zima la urembo, swala zima la uzazi kwa wanawake, yani uke, pia kama hivyo bawasiri. Nitakuja kuelezea jinsi gani inaweza kuitumia katika upande wa uke. Pia nitakuja nielezee jinsi gani unaweza kuitumia upande wa bawasiri na vitu vingine vingi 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 vingi. Usisahau kusubscribe, pia kuweka like yako hapo, uendelee kupata vitu vizuri zaidi kutoka kwa Alzila. Karibu wapenzi.